Wanajeshi wa Urusi wamefaulu kuchukua udhibiti kamili wa jimbo la Luhansk nchini Ukraine baada ya makabiliano makali. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu siku ya Jumapili alimuarifu Rais Vladimir Putin kuwa wanajeshi wake walichukua udhibiti wa jimbo hilo baada ya kujishindia mji wa Lysychansk ambao ndio mji mkubwa zaidi kwenye jimbo hilo. Aliongeza kuwa katika muda wa siku chache zilizopita wanajeshi wake wameweza kuchukua udhibiti wa eneo lenye ukubwa wa kilomita 182 za mraba. Waziri wa Ulinzi amemjulisha Putin kuhusu hasara za hivi punde za Ukraine. Katika muda wa wiki mbili tu, Ukraine imepoteza karibu wanajeshi 5,500 wakiwemo zaidi ya 2,000 waliouawa. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema Jumatatu alipokuwa akitoa taarifa kuhusu mzozo kati ya Ukraine kwa Rais Vladimir Putin. Waziri alitoa ripoti yake ya pili kwa kiongozi wa Urusi katika siku nyingine. Siku ya Jumapili alithibitisha kwamba vikosi vya Urusi na washirika vilichukua udhibiti kamili wa eneo ambalo serikali ya Jamhuri ya Watu wa Lugansk inadai kuwa yake baada ya kutekwa kwa jiji la Lysychansk. Ripoti ya ana kwa ana ya Jumatatu ilitoa maelezo zaidi ya matokeo ya operesheni hiyo. Kulingana na waziri wa Urusi, wanajeshi wa Ukraine walipata majeruhi 5469 katika wiki mbili zilizopita pamoja na vifo 2218. Mapigano hayo pia yaligharimu Kiev kiasi kikubwa cha vifaa, ikiwa ni pamoja na ndege 12 za kivita, mifumo sita ya makombora ya masafa marefu ya ulinzi wa anga ya kurusha makombora 97 na karibu vifaru 200 na silaha nyinginezo. Shoigu aliripoti. Wanajeshi wa Ukraine walitelekeza baadhi ya silaha huko Lysychansk pamoja na karibu magari 40, alisema. Hapo awali maafisa wa Ukraine akiwemo Rais Volodymyr Zelensky waliripoti kupata hasara kubwa katika eneo la mashariki na wastani wa majeruhi 200 kwa siku. Kiev ilidai kuwa wanajeshi wake walizidiwa kwa kiasi kikubwa na Urusi na washirika wake wa mizinga na kuyataka mataifa ya magharibi kuharakisha kuwasilisha msaada wa kijeshi ulioahidiwa kwa Ukraine. Urusi ilituma wanajeshi nchini Ukraine mnamo Februari 24 ikitoa mfano wa kushindwa kwa Kiev kutekeleza makubaliano ya Minsk yaliyoundwa kuipa mikoa ya Donetsk na Lugansk hadhi maalum ndani ya jimbo la Ukraine. Itifaki hizo zilizosimamiwa na Ujerumani na Ufaransa zilitiwa saini kwa mara ya kwanza mwaka wa 2014. Rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko amekiri tangu wakati huo lengo kuu la Kiev lilikuwa kutumia usitishaji mapigano kununua wakati na kuunda vikosi vyenye nguvu. Mnamo Februari 2022, Kremlin ilitambua Jamhuri ya Donbas kama nchi huru na kuitaka Ukraine ijitangaze rasmi kuwa nchi isiyoegemea upande wowote ambayo haitajiunga na kambi yoyote ya kijeshi ya Magharibi. Kiev inasisitiza kuwa mashambulizi ya Urusi hayakuchochewa kabisa. Shukran kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.